Akiwa na umri wa miaka 27, Alisa Mushagalusa Rachel ni mama wa watoto watatu anayefanya shughuli hii ya kupanda maua eneo la Nguba katika mji wa Bukavu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mama huyu amegeuza ua la nyumba yake kuwa shamba la kutunza maua na kuyauza baadaye ili kukidhi mahitaji yake na ya familia yake.
Kazi naifanya tangia miaka 5 sasa. Nilikuwa na upendo sana kumazingira mpaka ikanipatia ile ndoto ya kuendelesha kazi ya maua ambayo mume wangu alianza, naye pia amefunzwa na mama. Alipokuwa akifanya kazi zingine, mimi nikasikia kabisa kazi hiyo mimi naipenda sana, ndipo nilianza kuifanya na mpaka leo. Nina mume ndio, lakini simtegemei tena kwa yote. Yeye anatumika, anafanya kazi zingine, lakini mimi kupitia hizi kazi zangu za maua ninasaidia jamaa.
Ili kuyatunza vyema maua, Alisa Mushagalusa Rachel ametengeneza kwanza ndoo hizi kwa kutumia matope, zingine zikiwa za chuma, na humo ndani ameweka udongo unaohifadhi mbegu ambazo baadaye zinaota. Alisa anashirikiana na baadhi ya vijana hawa waliotoka maeneo tofauti ya Bukavu akiwafunza kazi hii, na sasa wengine wameigeuza kuwa ajira.
Imenisaidia kuepushana na warafiki wabaya, inanikamata muda sana kwa kuitumika vizuri kwa samani, kwa upendo, kwa sababu naipenda. Inanisaidia binafsi kwa mahitaji zangu mbalimbali.
Hiyo nisukuma hapa kufanya kazi ya maua, ya kwanza ni upendo wa mazingira, na ya pili ni hiyo hamu ya kujitegemea kibinafsi, kutokuwa na unategemea wazazi au kukuwa na shinda kuna lomba lomba.
Pamoja na changamoto za kimaisha nyumbani, kodi za serikali, dharau za kuwa mchuuzi wa maua katika mji wa Bukavu wenye masifa na kadhalika, mwanamke huyu jasiri anaitathmini kazi yake hii akisema anasaidiana na mumewe kufanya maisha.
Mimi napenda zaidi nitumike na nguvu zangu, nipande maua yangu ili nisaidie nipate pesa ambayo itatuma sitazaraulika, ambayo itatuma ndaheshimilika, na kupitia hii kazi nitapata jina.
Rachel ana ndoto ya kupamba maua mji wote mzima wa Bukavu siku za usoni, na hivyo anachukua fursa hii kuomba msaada kwa kila anayeweza kufanikisha ndoto yake hiyo.